Walda, wewe una shida gani? Yaani ina maana kwamba yani bado umesimamia kwenye msimamo wako ule ule, si ndio? Hivi kakukosea nini huyu mtoto? Kitu gani kikubwa kibaya kakufanyia wewe mpaka umlipe haya ambayo unataka kumlipa? Hivi huyu mtoto ni wa kwako au labda ulibambikiwa tu mtoto si wa kwako? Na kama ulikuwa una shida na mtoto, kwani ulienda kumtafuta? Kwani ulimtafuta? Walda, mimi naamini sasa hivi katika akili yako kuna mdudu atakuwa anakusumbua, sio bure. Hebu niambie, kosa lake nini? Si nakuuliza, kosa lake ni nini? Sikiliza, hili unalopanga kulifanya, jua huyu mtoto, ninakuthibitishia hautolifanikisha kwa namna yoyote ile, hautolifanikisha. Kuna moja kati ya mawili. Ili kuweza kulifanikisha hili, anza na mimi. Ila kama utashindwa kwangu mimi, basi hata huyu mtoto hautofanikisha. Hebu niambie, kosa lake ni nini? Kitu gani kibaya amekufanyia huyu mtoto mpaka ufikie hatua ya kumshikia upanga mtoto huyu? Walda, sawa, sikiliza, ili kulifanikisha hili kwa huyu mtoto, anza na mimi. Ila kama utashindwa, na kwa mtoto pia hautoweza. Shetani kabisa.
Wewe. Eh? Wewe unajifikiria nini? Unajifikiria nini lakini? Yaani mimi nakaa nahangaika, napanda na shuka, yule mtoto amekaa pale anapanda anahangaika kwa ajili yako wewe. Eh? Unataka mimi nifanyeje? Unataka mimi nifanyeje? Sina kuuliza. Unataka mimi nifanyeje? Ah, kumbe unijui. Sasa leo ndo utanitambua. Kwa sababu umekaa kimya, hautaki kuzungumza, unajifanya wewe fara. Si ndio hivyo? Sasa sikiliza nikwambie, leo ama zako ama zangu, nitakunyoosha. Wewe. Wewe unajikuta nani? Ha? Unajikuta nani hasa? Wewe. Sina kuuliza wewe.
Acha! Nasema acha. Hivyo ujisikie kumpiga mtu namna hii? Na kuuliza unaweza kumpiga mtu namna hii? Unashindwa kuwa na huruma kweli? Wewe binti.
Mdogo wangu, acha ukorofi. Wewe unajua hali ulionao unapiga watu mawe. Hivyo jionea huruma. Lakini sawa, hata kama mkorofi utakuwa ni wewe, sitolifumbia macho hili swala hili. Hebu tuondoke. Sasa huku ulikuwa unaenda wapi? Hebu twende huku. Twende huku. Vipi?
Safi tu, niambie.
Fresh. Sasa
Aha.
mimi nataka nikuagize kwa ndugu yako. Leo katika pita pita zangu nimepita pita, nimekuta mdogo wake, dada yake na Twifa amemshika shati mdogo wangu bila kujua sababu ni nini. Sasa mwambie kama ningekuwa sijatumia akili yangu kufikiria, ningemfanya kitu kibaya dada yake na Twifa. Kamwambie Twifa, sitaki afuatilie familia yangu, na sio familia tu, hata maisha yetu sisi hataki kuyafuatilia. Na kama utakuwa unapenda amani ya ndugu yako, naomba ufikishe taarifa zangu. Mwambie nimesema sitaki afuatilie maisha yangu.
Sasa nitaongea naye basi. Lakini sasa upaniki hivyo, lakini nitazungumza naye. Nadhani ataisha hayo.
Nimekutuma brother, fikisha taarifa zangu.
Haina shida. Hamna shida. Imeisha hiyo, nitaifanyia kazi. Kama nilivyokuambia, alikuja maskani pale na akawasha moto sana. Umeona? Sasa kiungwana nikaona nikutafute kama nilivyomwahidi niweze kukuambia ili swala ulitatue, unalitatua vipi?
Unajua mimi ndugu yangu, yani kitu ambacho niko najiuliza katika akili yangu hapa. Yaani nawaza kwamba yani dada aliwaza nini mpaka kwenda kutaka kumpiga yule mtoto. Yaani hilo tu ndo bado linaniumiza mimi akili. Hilo ndo kitu ambacho niko nawaza.
Kiukweli mwenyewe nilishangaa kwa sababu alikuja na jazba na akaongea maneno makali. Kwa mimi kilichotakiwa ni kumshusha jazba na mimi nikufuate wewe nikwambie kama nilivyomwahidi yeye. Kwa mimi nachokuomba ukifuatilia hilo swala ili muweze kulimaliza.
Basi sawa ndugu yangu.
Haina noma.
Niseme tu nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Basi fresh. Mimi nadhani naweza nikasepa tu, si fresh.
Basi haina noma. Haina noma.
Haina noma.